Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninakukaribisha mtu wa Mungu popote pale ulipo kwenye agenda hii ya maombi. Leo ni siku yetu ya 24 tunapoombea mwaka huu wa 2024. Leo ni siku yetu ya 24. Na kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu ni kwa habari ya kuomba maombi ya kuondoa vizuizi. Kuondoa vizuizi ambavyo adui ameviweka kwenye ulimwengu wa roho ili kukukwamisha wewe kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna vizuizi ambavyo vimewekwa kwenye ulimwengu wa roho, automatically unajikuta unakwama tu bila kujua ni kwa nini unakwama. Unajuaje ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna vizuizi ambavyo adui ameweka? Tunafahamu kwamba ulimwengu wa mwili ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Haya ambayo yanaonekana huku yamesababishwa kwa yale yasiyoonekana. Kuna nguvu ambayo iko haionekani kwenye ulimwengu wa roho ambayo inasababisha mambo yaweze kuonekana kwenye ulimwengu wa macho ya damu na nyama. Sasa unapoona mtu anakwama mwilini, hakwami mwilini, haanzii kukwama mwilini. Mtu yoyote unaona anakwama kwenye ulimwengu wa macho ya damu na nyama, biashara inakwama, ndoa inakwama, kazi zinakwama, maisha yanakwama. Unapoona mtu yoyote anakwama, kinachomkwamisha hakiko kwenye macho ya damu na nyama. Katika hali ya kawaida unaweza ukaona vitu vya kawaida ambavyo vinakukwamisha, lakini adui anatumia vitu ambavyo ni vya kawaida ili kukukwamisha. Nguvu halisi ambayo inakukwamisha wewe ipo kwenye ulimwengu wa roho. Lazima ujue kushughulika na ulimwengu wa roho ili uweze, unapofunguliwa kwenye ulimwengu wa roho, hata huku ulimwengu wa mwili hauwezi kukwama na hauwezi ukazuiliwa. Maandiko yanasema kitabu cha Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya pili ule mstari wa 18, maandiko yanasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Paulo alikuwa ni mtu mkuu wa Mungu, alikuwa ni mtu mwenye neema kubwa, alikuwa ni mtumishi ambaye ana neema na kibali kikubwa, lakini anaeleza kwa Wathesalonike, anawaandikia Wathesalonike kwamba alitaka kuja kwao mara ya kwanza na mara ya pili, alafu shetani alimzuia. Sasa nataka tuone kwamba si kwamba shetani alimzuia katika macho ya damu na nyama, si kwamba aliwekewa mageti mbele yake au madaraja yalivunjwa. Hapana, ni kwenye ulimwengu wa roho kuna vizuizi ambavyo vilitokea ambavyo vilimsababisha Paulo asiende Wathesalonike. Kwa hiyo alizuiliwa katika ulimwengu wa macho au ulimwengu wa roho. Huku ulimwengu wa mwili akashindwa kwenda, akawa na sababu zake nyingi za kwa nini hawezi kwenda Thesalonike. Lakini baadaye alikuja kugundua ya kwamba kumbe ni adui alimzuia, kumbe ni shetani alimzuia. Kuna watu wengi sana unakwama biashara, unakwama kwenye ndoa, unakwama kwenye vitu mbalimbali, na unaweza kuwa na sababu na hata watu wengine ukawalaumu, ukaambia ni huyu amenikwamisha, ni yule amenizuilia, ni yule amenikwamisha. Lakini nataka nikwambie kwenye ulimwengu wa roho kuna vizuizi ambavyo adui ameweka ili kukwamisha maisha yako. Leo nataka tuombe maombi haya kuondoa vizuizi. Ondoa kila aina ya kizuizi ambacho adui amekiweka kwenye ulimwengu wa roho. Vizuizi ambavyo vimewekwa kukukwamisha wewe usifanikiwe kwenye biashara, usifanikiwe kwenye ndoa yako, usifanikiwe kwenye maisha yako. Chochote ambacho adui amekiweka kwenye ulimwengu wa roho kukukwamisha na kukuzuia wewe, tunakiondoa kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unaona unakwama bila sababu yoyote. Unajua kuna mtu ambaye anakwama na ana vigezo, ana sababu zote. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, siwezi kueleza, lakini ninachojikuta nakwama, lakini vitu vyote nafanya vinavyotakiwa, napambana na hangaika, lakini mwisho wa siku ninakuwa mtu wa kukwama. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho adui ameweka uzibe, adui ameweka vizuizi, adui ameweka vitu vya kukukwamisha. Nami nataka tuombe pamoja leo. Hii siku ya leo tuitumie kumwambia Mungu, ninaondoa kila kizuizi ambacho adui amekiweka mbele yangu. Kizuizi chochote ambacho kimewekwa kwenye biashara yako ninakiondoa kwa jina la Yesu. Kizuizi ambacho kimewekwa mbele yako kuzuia usiolewe, kuzuia usioe, ninakiondoa kwa damu ya Yesu. Kila kizuizi ambacho kimewekwa kwenye kazi ya mikono yako, kila kizuizi ambacho kimewekwa na kinazuia usipandishwe cheo, kinazuia usipate wateja, kinazuia usifanye biashara, kinazuia usifungue biashara, kinazuia kampuni yako isifanikiwe na kwenda viwango vingine, chochote ambacho kimewekwa kwenye ulimwengu wa roho ili kukukwamisha wewe, ili kukuzuia wewe, ili kukufanya usipige hatua nyingine, ili kukufanya usiende viwango vingine, ninakiondoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2024 hakuna kizuizi ambacho kitasimama mbele yako. Kila kizuizi kinaharibiwa sasa, kila kizuizi kinaondolewa sasa, kila kizuizi kinang'olewa, kila kizuizi kinateketezwa mbele yako. Mungu akupe milango iliyoko wazi, Mungu afungue milango iliyoko wazi mbele yako, na kusiwepo na kizuizi chochote cha kuzuia baraka zako na kuzuia hatima yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Uende ukafanikiwe na milango iwe wazi mbele yako, milango ya baraka na milango ya neema na iwe wazi mbele yako siku zote za maisha yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.